Yes, kwa mara nyingine tena leo sasa nitafundisha mikataba mbalimbali tulionayo. Mikataba mbalimbali tulionayo ndani ya BYTNEX. Unajuaje na unajua tuna mikataba ya aina ngapi, inafanana fananaje, ina nini na nini? Nataka uangalie orodha ya mikataba tulionayo. Unaiangalia wapi? Unapogusa my portfolio panakuletea overview portfolio, apply DeFi hybrid na my contract. My contract sasa inakuwa ni mikataba ambayo tayari unayo hapa. Yaani mikataba ambayo tayari umeshaisaini iko hapo. Lakini apply DeFi hybrid ndo unako saini mikataba. Lakini overview portfolio maana yake unatazama portfolio kwa pamoja kama unavyoiona hapa sasa hivi namna ilivyo. Kwamba unaweza kuona vitu vyote vilivyoko hapo. Lakini sasa lengo letu sisi ni kujua aina ya mikataba tulionayo ndani ya BYTNEX. Kwa hiyo tunagusa neno apply DeFi hybrid. Apply DeFi hybrid contract. Kisha tunasubiri pafunguke. Tunaweza kuona mikataba tulionayo. Tuna mkataba wa kwanza kabisa ambao ukifunguka ni wa miezi 24. Sawa? Miezi 24, miezi 24, lakini ni wa dola 100. Ni wa dola 100. Dola 100. Dola 100. Huu ni wa miezi 24. Miezi 24. Je, ukisaini mkataba huu kwa dola 100, miezi 24 ikiisha utavuna nini? Kwanza miezi ikiisha hiyo maana yake wewe utavuna dola karibu 22,000. Na hiki ndo kitu ambacho kitaalamu tunasema ni nguvu ya compounding interest. Ukielewa tu kucompound ile interest basi umewini kwenye maisha. Lakini tuna mkataba mwingine wa miaka miwili. Mkataba mwingine wa miaka miwili. Huu mkataba mwingine wa miaka miwili ni wa dola 1,000. Wa dola 1,000, dola 1,000. Huu sasa una tofauti gani na huu? Kwa nini nisisaini mkataba moja moja ikafika mikataba ya 1,000? Tunakushauri, mimi naweza kukua kama mtu ana hela nzuri na mrecommend kusaini huu mkataba wa miaka miwili wa dola 1,000, kwa sababu dola 1,000 inampa mikataba 15. Inampa mikataba mingapi? Mikataba 15, as you can see here. As you can see. Inakupa wewe mikataba 15. Mikataba 15 hapa. No, yeah, nimepafunika. Ni mikataba 15 hii hapa. 15. Kwa hiyo tuna hiyo mikataba, lakini tuna mkataba wa miezi 36. Jamani, na hii compounding inafanyika ni masaa 24 siku 7 za wiki. Compounding inafanyika masaa 24. Kwa hiyo tuna miaka mitatu, miezi 36, mkataba wa dola 100. Nako ukisaini unaweza kupata dola, una expect kupata kiasi gani? Una expect kupata kiasi cha dola 35,000, dola 35,000 kwa muda wa miaka mitatu. Ni compounding ya dola 100. Hiyo dola 100 unayolipa sio kwamba una ndo inayozaa. Unalipa ili kupata mkopo. Na hichi kitu nitakifundisha kwenye video itakayofuata. Kwa hiyo pia miaka mitatu tuna mkataba wa dola 1,000 nao umekaa kama ule wa miezi 24. Huu sasa nao unapata mikataba 15 kwa dola 1,000. Lakini tukitoka hapo tuna mkataba mwingine wa miaka, ni mkataba wa miaka mitano. Miaka mitano. Huu ni wa dola 100 peke yake, hakuna masuala ya 1,000. Huu kuna dola 100 peke yake, dola 100 peke yake unapata mkataba mmoja kwa muda wa miezi 60 ambayo ni miaka mitano, masaa 24 siku 7 za wiki. Uzalishaji unakuwa ukiendelea, hakuna siku uzalishaji, hata kama kuna maintenance hata kama maintenance inachukua wiki mbili, huu mkataba wenyewe unaendelea kufanya production. Lakini tuna mkataba wa mwisho kwa sasa, mkataba wa miaka 7. Miaka 7 unapata kwa dola 100. Dola 100 unayolipa ni nini? Dola 100 unayolipa wewe tunasema ni fee, processing fee. Unalipa processing fee ili wewe upate mkopo. Mkopo gani tutajua, tutaelekezana kwenye video ambayo inafuata. Kwa hiyo ni mikopo ambayo tunayo ndani ya BYTNEX. Tuna mikopo ya aina ziko aina sita. Mkataba wa miaka miwili, Kwa processing fee ya dola 100, miaka 2 kwa processing fee ya dola 1000, mikataba 15, mkataba wa dola 100, processing fee ya dola 100 miaka 3 na dola 1500, na dola 1000 kwa mikataba 15, mkataba wa miaka 5 na mkataba wa miaka 7. Kwa hiyo tumeishia hapo, ingawa kuna uwezekano kuja kupata mkataba wa miaka 10 hivi karibuni, kwa sababu huko kwenye ile orodha yetu. Nafikiri mikataba tulionayo ndio hiyo.